بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, darasa yetu ya Jumamosi ya kitab Riyadhu Salihin tunaendelea insha Allah taala kwa tawfiki ya Allah, na tumefika mlango wa babu ta'dhimu hurumati almuslimin wa bayani huquqihim washafaqati alayhim wa rahmatihim, ni kuadhimisha huruma za Waislamu na kueleza haki yao. Muislamu ana haki gani kwa Muislamu mwenzake, na Waislamu vipi wanafaa kurehemeana, kuhurumiana na kupendana, kwani dini yetu ni dini ya mahaba, dini ya rahma, dini ya shafaka, ni dini ya kila mmoja mkubwa kumwangalia mdogo, mdogo kumheshimu mkubwa na kurehemeana. Uwe na rahma ndani ya moyo wako kwa umma wote, mtu awe Muislamu asiwe Muislamu, uwe na rahma, ambaye mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ni rahma. Mwenyezi Mungu alisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mola wetu Mungu tunamwamini, mmoja kwenye majina yake ni Ar-Rahman Ar-Rahim, ni mwenye kurehemu. Salamu zetu Waislamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini yetu mwanzo mpaka mwisho ni rahma, kurehemeana, ndio na kueleza haki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu ametueleza haki yake, mpaka haki ya wanyama ametueleza. Wanyama, kuna moja alikwenda peponi kwa ajili ya kumrehemu jibwa, ile rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena alikuwa ni mtu mchafu, alikuwa si mtu mwenye mtiifu, ni mtu alikuwa akifanya machafu, lakini kwa ajili ya ile rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa pepo. Mwanamke akakoseshwa rahma, akawa yomuadhibu paka, kumlisha amlishi wala kumwacha kwenda kutafuta riziki amwachi, alimfungilia mahali. Kwa ajili ya hiyo kukosa rahma alipelekwa motoni. Rahma ni kitu kikubwa sana kwenye dini ya Kiislamu, na yafaa turehemeane, na hasatan Muislamu afaa kwa wasokuwa Waislamu waione ile rahma, waione kweli, kumbe hii dini ni ya kurehemeana. Manake wengi leo kwenye media, Waislamu ni wenye kuua, Waislamu ni wenye kujilipua, Waislamu ni hivi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kurehemeana, dini ya kila mmoja imempa haki zake. Watu watasikia ukweli. Ukitaka kujua, uisome dini, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, angalia maamrisho ya dini yetu, utajua kweli hii ni dini ya rahma, sio yale mambo unayoyasikia. Unasikia haya, unasikia yale kwenye media. Si mara ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, baada ya kwamba amemsaidia moja mtu mzima hakuweza kubeba mizigo, akamwambia mimi sina la kupa, umenisaidia, umenirehemu, sina la kupa, lakini nitakupa wasia mzuri utakao kukusaidia. Kuna mtu amejitokezea hapa Maka anadai kwamba yeye ni mtume, ni mtu mbaya, ni mtu ana sifa mbaya, anawagawanya watu wamoja wamekuwa Waislamu, kina baba si Waislamu, watoto ni makafiri, wake zao ni Waislamu, watu wanagawanya gawanya watu, si mtu mwenye rahma. Akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ulimuona?
Wewe uliamiliana na yeye manake? Akamwambia umejuaje haya yote? Watu wote wanazungumza hivi. Ndio hivyo leo media zote ukizungumza, ukiona tu mahali kumelipuka ama kumetokea Islamic terrorism, Islamic hivi, Islamic vile, Islamic Waislamu ni hivi, lakini ukaona Mkristo alifanya ama nini, usikii Christian terrorist, ha? Utaambiwa yule ana mental problem, sijui ni kitu fulani, sijui ni kitu fulani, ni mtu mwenye shida za akili. Lakini ikawa imetokea tu, lazima lishikanishwe dini. Mara nyingine inaweza kuwa ni mtu mkorofi, awe Muislamu asiwe Muislamu, ni mtu yoyote, lakini ikapatikana tu kwamba ni Islamu, pop, bandika na hiyo jina la Kiislamu. Lakini hata ukachafua kiasi gani, dini ya Kiislamu imehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe alisema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wataka kuizima hii nuru ya Kiislamu, na Mwenyezi Mungu atahakikisha ifike kila mahali, na kila anayepata, awe mzungu awe nani, iwe Afrika hapa iwe, kila atakayekuipata ile rahma ya la ilaha illa Allah, wallahi hakubali tena kupokonywa, hakubali tena kuiacha dini, anaishika na anaifanyia kazi. Utaona masahaba vile walipopata la ilaha illa Allah vile walifanya kazi. Naam, dini yetu ya rahma, manzo mtumi wetu sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe mlainifu, awe na rahma kwa waumini. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia wakhfidh janahaka lilmu'minin, uwe mlaini. Ni kama mama, kama kuku anapokuwa na vifaranga zake anahifadhi, hata yeye kama anapigwa mvua na mvua, yeye anahakikisha wale watoto wangu wako sawa. Yeye apigwe jua liwe kali, lakini vile viko sawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia hawa Waislamu, hawa waumini waonyeshe rahma, waamiliane nao na rahma. Ndio utaona mambo yalipokuwa yamezidi sana, makafiri walipokuwa wanaumiza Waislamu, kuwasumbua, Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba akamwambia walaani hawa watu waangamizwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ma bu'ithtu la'anan, mimi sijatumilizwa na Mwenyezi Mungu kama mtu mwenye kulaani. Innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa ni rahma. Alipopigwa Taif akasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, rahma. Hapo Uhud alipopigwa akavunjwa mpaka meno yake, upanga umemwingia mpaka huku, damu za mtiririka. Ambia kina Saidina Ali, tumeanza kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale madamu yamtiririka mwili mzima. Amewapiza, akawaombea waapizwe, waangamizwe. Kalla, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola niongozee watu wangu, najua amenivunja meno yangu, najua amenimwaga damu, hawajui mimi naenda mbio zote kutaka kuwasevu wao na moto. Ndiyo dini yetu yaonyesha kwamba kuua ni hatari sana. Kuua Muislamu, kuua mtu ni hatari sana na haikubaliki kabisa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Maida anasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, mwenye kuua mtu mmoja tu bila haki, bila haki, ukawa umeua tu mtu hivi, umeua, fakaannama qatala an-nasa jami'a, madhambi yake ni kama umeua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Ndio dini ya Islamu, si dini yenye kutaka haya mashambulizi, mambo machafu haya na ile. Akwambia mmoja tu ukamuua wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama umewamaliza watu wote. Imekataza kabisa. Na mlango huyu wazungumzia rahma, mapenzi, haki za Waislamu kwa Waislamu wenzao. Hadithi iliyopokewa na an Abi Musa al-Ash'ari rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyan, Mtu mu'min kumrehemu na kumsaidia mu'min mwenzake ni kama jiwe. Jiwe huwa lapandana moja baada ya la pili. Huyu wa ukimwondoa huwa chini, ile ya juu ataanguka. Ukiliondoa jingine, hili la chini, lazima hili likipanda mwingine awe yuko, mwingine akipanda mwingine, nikawa mawe. Kila mmoja anampa nguvu yule wa pili, kila mmoja. Ukaondoa lile la chini, utakuwa toka juu imekosa nguvu. Asema mu'min ni kama mfano wa jiwe ambao hupeana nguvu moja kwa moja. La chini ukiliondoa utakuwa umekosesha nguvu nyumba mzima. Kama yule juha akawa mwenye kutaka kufanya bullying kama wanasema, kuwatesa watu wa nyumba wa juu, akaenda akanunua flati ya chini. Baada ya kununua flati ya chini, akawangojea watu wamenunua nyumba yote. Haya, akaambia sasa, kama hamunilipi nyumba yangu ya chini mimi naivunja, si ni yangu mimi, nitaanza kuvunja bloki moja moja, pap pap pap, mimi nizitoe toe, shauri yenu. Ah, utavunja vipi zetu? Shauri yako, mimi nimedara nyumba yako, naivunja nyumba yangu. Akamwambia basi kama hamutaki mutanilipa, munilipe ndio mkae salama. Hamutaki, mimi nitaanza kuivunja tu, kila siku nauvunja ukuta moja kwangu nyumbani, kesho nakuja huku. Akawa wenye kumlipa hiyo nyumba mpaka akamlipia yeye. Sasa naambia Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jiwe linatiana nguvu mwingine kwa mwingine, huwa manake wanasaidiana sampuli hiya hivyo. Washabaka baina asabi'ihi, Mtume wa sallam akatia hivi vidole zake. Hadithi nyingine iliyopokewa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaeleza Waislamu waumini vile wanavyofaa kupendana, kurehemeana. Anasema mfano wake ni kama mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ni ajabu, ukawa unaumwa na jino wewe, mwili mzima utaona huna tena raha. Ama sikio linakuuma, unaumwa, macho utakuwa haina tena raha, mkono, mwili mzima utasema mimi pia nalala, madamu ndugu yangu hapa anaumwa na mimi pia. Ulimi amhusu nini kwenye sikio? Lakini ulimi utaingia, miguu yataingia, ulimi utazungumza, sisikii vizuri bwana, taabani bwana, hali ulimi unasaidia, mkono unasaidia dawa ikiletwa ionywe, miguu yanasaidia kwenda kutafuta dawa, na mwili mzima unasaidiana. Moja kidarwa wote tayari kama wamedarwa wote. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano akasema, mfano wa watu mu'min wanafaa kuwa kama mwili wa mwanadamu. Utakapodarwa kipande kimoja, vingine vote vinaingia kushughulikia. Anasema sallallahu alaihi wasallam, mathal mu'minina fi tawaddihim, mfano wa watu mu'min kwenye kupendana kwao, watarahumihim, kurehemeana kwao. Sasa hii hadithi inatufundisha kwamba lazima tupendane. Kupendana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, imani yenu haitokamilika mpaka muwe wenye kupendana. Sasa akasema, afala adullukum bishay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwaonyesheni jambo mukilifanya mtapendana. Hapa anasema hamungii pepo mpaka mpate imani, hamtopata imani mpaka mupendane. Niwaeleze namna gani mkifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, salamu muzitowe, kila mmoja ampe mwenzake salamu. Wamjua humjui, mpe salamu. Unaambia Muislamu anapompa Muislamu mwenzake salamu, mkono wako yale madhambi yote utiririka pale, usamehewa madhambi. Mpe Muislamu mwenzako, umemaliza swala, mpe salamu, umemwona, assalamu alaikum, toa salamu. Ukitoa salamu alaikum thawabu ni 10.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ni 20, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Chukua tu, wafanya nini? Chukua tu, siku huko mbele utazijua kwamba kumbe zilikuwa zina maana sana. Sasa mapenzi, dini yetu inatuamrisha kupendana. Waislamu kupendana ni moja kwenye saini ya imani na ni moja kwenye sababu ya kwenda peponi. Akasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, kule kwenye kurehemeana. Umemwona ndugu yako ana shida, umrehemu. Akasema wa taatufihim, kuwa kind, kumsaidia, kufanya. Mathal jasad, ni kama mfano wa mwili wa mwanadamu. Idha ishtaka minhu udhun, ukishadarwa tu kipande chochote cha mwili, kidole hapa tu kikakufura taabani, ama umekatika tu kidole, mwili mzima hauna tena raha. Akasema tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma, mwili mzima utakesha. Wewe umwa jino, mguu ya mhusu nini? Waumwa macho, masikio ya mhusu nini? Ulimi ya mhusu nini? Lakini anasema tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal utakesha. Utakesha, macho hayatolala, ni sikio, lakini macho yatawacha kulala, ulimi utazungumza la ilaha illa Allah, Mungu anipe afya. Ulimi mhusu nini? Wewe uko sawa, tafuta afya gani? Hapa mtafutia yule ndugu yake. Hata ni mguu umeumizwa na nini, mashikio naye pia yatakwenda mbio, yasikize simu, wasemaje, dawa gani nitumie vipi? Mwili mzima. Anasema walhumma, utaona na homa pia, homa taabani, ni kidole tu mara nyingine, mara nyingine ni sikio tu, mara nyingine una kidonda kule kwenye mguu kabisa. Ni mfano waumini wawe hivyo. Mwili mmoja mu'min akadarwa yuko Amerika, hapa uwe na maumivu ndugu yangu Muislamu amedarwa, akawa yuko wapi, awe kala gani, awe maskini, awe tajiri, yule ni ndugu yangu Muislamu. Akishasema kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kutuamrisha? Kunu ibadallahi ikhwana, muwe waja Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu, wenye kupendana, kurehemeana na kusaidiana. Ni kama mfano wa mwili wa mwanadamu unavyorehemeana, kusaidiana. Hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshumu, akamhag na kumshumu Sayyidina Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu wardah. Akaa anhuma, akawa kuna sahaba mwingine aliyokuja akamwambia, inna li asharata min alwalad, ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Hapa tunazungumzia rahma na mapenzi, kurehemiana, kila mmoja kumrehemu mwenzake. Akamwambia, mimi nina watoto 10, ma qabiltu minhum ahadan, hata siku moja mimi sikumshumu mmoja wao. Hapa wewe wamkubatia, wamshumu, wamhaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rahma na watoto. Kwenye swala akisimama na kitoto yuaenda sujudu, aenda nacho, akisimama aenda nacho. Okay? Amempanda nyuma ya mgongo wake, yuko kwenye sujudu, akafanyisha sujudu ndefu, kile kitoto kisiudhike. Akifanya kama akijifanya kama mbuzi hivyo tembea, vimpande nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu alipomuona Mtume amemshika akamshumu, acheza na yeye, akamwambia ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, wewe mimi nina watoto 10, hata mmoja sikumshumu hata siku moja. Akaambia, fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwangalia akashangaa, akamwambia, faqala man la yarham la yurham, ikiwa wewe huna rahma na wewe hutorehemewa na Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye harehemu na yeye harehemewi na Allah. Lazima wewe ukitaka kurehemewa na wewe urehemu, ukitaka kusamehewa na Mungu na wewe usamehe. Sisi huwa mimi na chuki na fulani, mimi nikifanya hivi na hivi, alafu rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni, wewe omba Mwenyezi Mungu, Mungu nisamehe mimi, lakini sisamehe. Ewe Mungu nirehemu, lakini mimi sitorehemu. Man la yarham la yurham. Hiyo ndio very simple. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa huna rahma na wewe urehemewe na Mwenyezi Mungu, very simple. Na watu pia ni hivyo hivyo, ikiwa wewe hurehemu watu, siku yako ikija na wewe pia ukimkimbilia, hakuna mtu atakurehemu. Lakini dini ya Kiislamu ni unaambiwa amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim, wewe amiliana na watu kwa akhlaqi zako mzuri. Yeye akikataza kukupa wewe mpe, akikudhulumu wewe msamehe. Hiyo ndizo akhlaqi mzuri ambazo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha, anasema kuna watu qadima nasu min al-a'rabi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu wa mashambani, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu atuqabbiluna sibyanakum, nyinyi mwashumushumu vijana zenu. Walikuja watu wa huko wa bara na nini, akaja akamuona Mtume washumu watoto wacheza, faqala na'am, washumu watoto wetu tunacheza na wao. Hivyo ndio takana mtu siwe gangari tu baba. Ukifika uwe na rahma, ucheze na yeye, mtoto yule aweze kuzungumza na wewe. Ukikata wewe saa zote wewe ni kupiga, ni kushtua, ni kunini, kutisha watu, nitakutishia mimi, nitakufanya mimi wallahi yule mtoto ana shida, shida zake huzungumza na watu wa nje mpaka akampa fikra na maoni mabaya, ndio ukimwona yuaenda vibaya kwa ajili baba alimfanyia distance kubwa sana, si rafiki yake. Siri kubwa ya dunia tuko leo, wewe na mwanao uwe una good relationship, aweze kusema hata jambo baya aje, lakini wewe utampa dawa, uwe kama dokta wake, aje na maradhi mambo manake mabaya, wewe muonyeshe dawa ya kufanya ni hivi, atafuata. Lakini akiwa na maradhi aende na mtu ana maradhi, yale maradhi yatazidi. Mimi na hivi bana, shida, nasumbuka hivi na hivi. Sipige bomu, itakutuliza akili, itakutuliza akili kabisa. Huyo maskini ashakwenda. Lakini wewe akija kwako unaambia una nini mwanangu, shida ni kitu fulani na kitu fulani, mwanzo fanya subra. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu, shida gani? Ni pesa kitu hizi hapa inshallah, nani akusumba? Ni fulani inshallah. Lakini huyu kuna wengine akitatizika akienda kwa mwenzake, mimi pia hunywa ikanituliza, hata sielewi dunia kuendelea nini, mpaka akawa yachukua njia mbaya. Tuwe na rahma na mapenzi na wale watoto wetu, ndio waweze kuzungumza na sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ataqbiluna sibyanakum, atuqabiluna sibyanakum, faqala na'am. Ni mwashumu onyesha rahma na watoto wenu, faqala na'am. Qalu lakinna wallahi ma nuqabbil, wallahi sisi ule kwetu magangari kweli watoto hawa hatuwashumu hata kwa dara, hatuwadari. Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman akaambia, awa amliku in kana Allahu nazaa fi qulubikum rahma, mimi niwasaidie vipi ikiwa Mwenyezi Mungu rahma ameitoa kwenye nyoyo zenu? Ikiwa hamuna rahma nyinyi kwenye nyoyo zenu, mkarehemu hizi vitoto ni neema. Kuna mtu anaomba usiku na mchana Mungu ampe mtoto hapati. Wewe umempata, ni neema, ucheze na yeye, umwangalie, umlee, umpe malezi mazuri. Kesho wewe ukiondoka, inua mikono hivi, rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, urehemu walivyonirehemu mimi nikiwa mdogo. Lakini ikiwa wewe uliko ukishtua ukifanya ukiwa hivi na kila, wallahi hata hizo dua utozipata, utozipata kabisa. Amekufa, tutatulia sasa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, aw amliku in kana Allahu nazaa fi qulubikum arrahma, niwafanyie nini mimi, niwasaidie vipi kama Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo zenu amezitoa rahma. Hadithi nyingine iliyopokewa na Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man la yarham an-nas la yarhamuhu Allah, asiyokuwa harehemu watu basi na Mwenyezi Mungu pia hamrehemu. Ukiwa huna rahma ya kurehemu waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe pia urehemewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithul Qudsi anakwambia, ewe mja wangu, ulikuwa na njaa na hukunilisha, Vipi Mola, na wewe kila kitu mwenye kupa watu ni wewe. Nilikuwa nataka maji hukuniesha, nilikuwa nataka hichi hukunipa. Ni vipi ya Allah, na wewe ndiye mwenye kupa watu? Kwani hakuja mja wangu fulani akakuomba ukamkatalia? Ungempa, ungepata radhi zetu. Ukitoa toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utapata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii muhimu mtu ajue saa zote, ukitaka rahma za Allah rehemu watu, na Mwenyezi Mungu atakuwa man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah. Utupata zile rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunajihitaji zile rahma za Allah. Kwenda peponi ni kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa amali zetu, ni kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwenyewe alisema hatta yataghammadani Allahu fi rahma, na mimi pia mpaka rahma za Mwenyezi Mungu zinipate ndio niweze kwenda peponi. Ikiwa wewe hapa urehemu, hutorehemewa. Lazima tuwe na rahma ndani ya moyo wetu. Mtu rahma, uwe na rahma mwenye kurehemu. Hata ukamwona mtu ni kafiri, uwe na rahma, umtamanie. Ni jirani yako, hasali, hafanyi, ni kafiri, uwe na rahma, uzungumze na yeye. Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipomtuma mtumilia nani Firauni, Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun, akamwambia faqula lahu qawlan layyinan, mumwambie maneno mazuri, maneno malaini, huenda na yeye akawa mwenye kurudi. Innahu tagha, huyo aliharibika akavuka mipaka. Faqula lahu qawlan layyinan, muzungumze na yeye kwa maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliambiwa na Mwenyezi Mungu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli, wewe kuwa kichwa kigumu, maneno magumu, wangekukimbia. Lakini alikuwa ni rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anaonyesha rahma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuamrisha sisi watu wanaosalisha maimamu. Anasema qala idha salla ahadukum linnas, mukiwa munasimama kusalisha watu, falyukhaffif, fanya hafifu, usirefushe mpaka mtu akawa. Ziko kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku za Ijumaa, siku za sala za alfajiri, sala za Isha, watu wamechoka, akili zimechoka, waambiwe subhana rabbiyal azim mara tatu, usizidishe wala usisome dua. Waenda subhana rabbiyal azim, hata bihamdi usiongeze, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana samia Allahu liman hamida, uende subhana rabbiyal a'la. Usirefushe dua zako, uzisome mwenyewe. Ukiwa salisha usirefushe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha salla, lakini sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko mwenyewe. Sala za alfajiri akirefusha, watu akili zimetulia, wana time kidogo, hawapate kusikiza ile Qur'ani, wapate yale mawaidha ya Qur'ani. Sala ya Isha baada mtu amepumzika magharibi, ameoga polepole, amekuja Isha muda mrefu kidogo ukarefusha, lakini magharibi uende msome mtu suratul Baqara na nini ndio moja akaenda yasali, watu wengine hawajui. Allahu akbar, akasoma magharibi suratul Baqara, akavuta akavuta akavuta, huyo jamaa akatoka zake. Siku ya pili akaja akamwambia, alianza tu alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, jana ng'ombe sikumweza, leo tameza ndovu mimi. Huyo akatoka zake. Mimi jana ng'ombe sikumweza, taweza ndovu mimi? Huyo ataanza ndovu, atakwenda mpaka huko, mefadhali sali zangu nyumbani. Naam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuswalisha falyukhaffif fa inna fihim ad-da'if, kuna watu hawana uwezo wa kusimama muda mrefu hivyo. Wasaqim, kuna mgonjwa, kuna mtu hawezi kuzuia mkojo, ana diabetes, anataka kupata jamaa, anataka nini, ukamweka na umweke na umweke, wengine hawezi kusimama, upata kisunzi na nini Walkabir, kuna wengine watu wazima, si vile wewe una nguvu za kusimama na wao pia kwamba wana nguvu kama hizo. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, lakini ikiwa wewe wajisalisha nafsi yako wasali, falyutawil ma sha, swali mpaka asubuhi, usiende sujudi, nenda mpaka uchoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kwenye masahaba sema, nilijaribu kumfuata Mtume kwa nyuma na yuko peke yake, akapiga suratul Baqara amalize, akapiga Al-Imran amalize, akapiga suratul, mpaka nilitaka kuiacha sala, kuondoka, kumwacha peke yake. Ukiwa peke yako endelea, endelea, lakini ukawa mwenye kusalisha watu salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib, fanya hafifu zile salatu al-fajri kiasi, uzi extend kiasi. Ukisoma rakaa ya kwanza ndefu, rakaa ya pili uifanye short kidogo, watu wapende. Wengine siku hizi watu walikuwa kurefushiwa kutadabbur ile Qur'an, leo hatuielewi. Leo tukisha kurefushia tayari sisi akili zetu ziko nje, tunaanza biashara, tunaanza mambo yetu ya nje. Huwa yatakana kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu ni dhaifu, kuna mtu ni mgonjwa, kuna mwingine ni mtu mzima, kuna mwingine yuko karibu mahali msikiti, basi yuko hapo, amepata dakika 15, anasema fadhali nipate na mimi jamaa. Ukaenda ukamweka, umweke umweke hilo basi mpaka limwache na nini, wa si vizuri. Inshallah, kumalizia hadithi ya mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisha akasema, qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahma yake kwa umma wake, la yad'u al-amal wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi. Kuna amali nyingine alikuwa akizipenda kuzifanya, khashyatan an ya'mala bihi an-nas, alikuwa akiogopa watu wafanye, fayufradu alayhi, wafanyie faradhi. Kama salatu tarawih leo ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziswali siku tatu peke yake, siku tatu akaenda msikitini vile vile sala zake akiziswali, akaswali zile 8, akafuatiliza zile tatu zake. Siku ya kwanza masahaba wakaanza siku za Ramadhani, wengine wakaanza siku ya tatu, huyo akaingia nyumbani kwake awacha kabisa. Kuulizwa ni anasema napenda kweli na watu lakini naogopa mufanyie faradhi, mkaiwacha mutakwenda kupata adhabu, fadhali nimeiwacha. Ndio Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar aliwacha hivyo hivyo. Sayyidina Umar, Mtume alikwenda, haiwezi kufaradhishwa sasa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sitoletewa mimi wahi nikaambia badilisha sasa ifanye faradhi, nikasema wacha tu ifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, akaanza, aliogopa kwamba ifaradhishiwe iwe ni faradhi. Sasa hakuna tena, ndio ukaona Sayyidina Umar akaipanga salatu tarawih, maana aliona watu msikitini wanasali vikundi vikundi, wawili kule kule huku kule, akawa amewalisalisha vizuri, akafanya jamaa. Ndio leo imeenea dunia mzima. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru Sayyidina Umar. Kila mtu atakayekusali tarawih ataendelea dunia mzima, ile ingie kwenye akaunti yake. Ni yeye ameanzisha hiyo sunna ya jamaa kusaliwa baada ya Mtume kwamba ameiwacha kwa muda mchache, alihuisha ile sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afadhali Sayyidina Aisha sasa, kuna jambo akipenda kulifanya, lakini akiona wengine analifanya akiogopa lifanye faradhi, basi afadhali alikuwa akiliwacha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na rahma na sisi, rahma na sisi. Kama si rahma zake, alikwenda akapatiwa sala 50, sala 50, 24 hours ni kila saa moja mara mbili, every 30 minutes. Manake 50 ukidivide by 24 ni 48, bado kuna mbili zingine. Every 30 minutes sisi tungekuwa tu kila mmoja yaishi msikitini, ukatoka wewe khalas, haikosa sala, umeshakwenda nyumbani tukarudi sayari ya pili. Saa zote msikiti ingekuwa maadili tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Imamu ingekuwa tuwasikiza tu masala za salishwa tu, hakuna kulala, hakuna nini. Usiku saa 7, saa 8 kwa saliwa tena, saa 9 kwa saliwa tena, 11 kwa saliwa tena, utakwenda lini kazini? Lakini rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akaomba, akapunguziwa, akapunguziwa tena, akapunguziwa mpaka kubakia Tano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake akasema I will multiply by 10. Hizi tano nitawapatia alhasanatu bi'ashri amthaliha, moja kwa 10 mutapata thawabu za 50. Insha Allah. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie rahma kwenye nyoyo zetu, tuwe na wenye kuelewa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutumikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turehemu kwenye shida ziliko majumbani kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie kwenye makazi yetu, wasiokuwa na makazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungulie. Kuna wazee wetu wagonjwa wanaotuomba tuwaombee, kuna wengine wako majumbani, kuna wengine wako hospitali, wengine aenda masafari kutaka kutafuta dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake insha Allah Mwenyezi Mungu awape rahma na shifa ajilan ghaira ajilin, na wazee wetu waliokufa, mashekhe zetu waliokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arehemu, afanyie kabri zao rawdatan min riyadil janna. Allahumma ihdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك عصاك. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.